Bismillahi rrahmani rrahim. Fablugh bi almahalla alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk baini wa baina malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi alghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi baina dhiyai arshik wataj'ala laha maqaman nusba ainik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mwanadamu ana pande nyingi alizopewa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Ana upande unaitwa al-bu'dul au bu'dul istitla. Ana upande unaomsukuma kupenda kujua vitu vipya. Al-istitla, anapenda kufahamu mambo mapya, kujua ambavyo hakuwa anavijua. Hubbul istitla. Na leo hii sisi kwenda shule kusoma kuanzia raudha, nasari, primary, sekondari mpaka vyuo vikuu ni kwa sababu kuna kitu kinatusukuma sisi na kutufanya tutafute kufahamu vitu vipya. Bu'dul istitla. Na unapoishi jaribu kuweza kuuziba upande huu mara kwa mara, soma magazeti, fuatilia vyombo vya habari, jifunze, nenda shule ili kuweza kuushibisha upande huu wa kutaka kujua mambo mapya. Lakini katika vitu alivyopewa mwanadamu na Mwenyezi Mungu mtukufu ni alhissul jamali. Mwanadamu ana kiu ya kupenda vitu vizuri, alhissul aljamali. Na Mwenyezi Mungu mtukufu akamuumba mwanadamu kwamba ni kiumbe mwenye umbo bora la kuvutia. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umbo bora. Kwa hivyo mwanadamu anapenda vitu vizuri, albu'dul jamali au alhissul jamali. Anapenda kula vizuri, anapenda kuvaa vizuri, anapenda kuishi katika nyumba nzuri, anapenda kuishi na kutembelea mabustani mazuri. Yote ni alhissul aljamali. Na utaratibu wa Kiislamu, hata unaposimama mbele ya kioo kujitizama, Mtume anakufundisha dua ya kusoma, Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi wa harrim wajhiya ala nar. Ewe Mungu, ninakuomba uboreshe tabia zangu ziwe nzuri kama ulivyoboresha maumbile yangu, na uharamishe uso wangu mzuri na moto wa Jahannam. Albu'dul jamali au alhissul aljamali. Na ndo maana vile vile tunapotaka kuoa au kina dada wanapotaka kuolewa, kila mtu mwenyewe ana sifa zake anazozitizama kuwa ni nzuri zinazomfanya avutike na upande wa pili. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi kama wanaume tunapotaka kuoa tutizame dini, lakini tunaweza tukatizama mali, tunaweza tukatizama uzuri wa binti alivyo. Na Mtume vile vile akatuongezea, man arada minkum an yatazawaja falyasal an sha'riha kama sa'ala an wajhiha lianna ash-sha'ra ahadul jamalain. Unapotaka kuoa, kwa kawaida tunapotaka kuoa huwa tunajaribu kupeleleza uso wa binti uko vipi, kamtuma dada yako kamtizame binti uko vipi. Mtume na kuongezea, unapokwenda kuoa, kama ambavyo unaulizia uzuri wa uso wake, ulizia uzuri wa nywele zake. Kwa nini? Kwa sababu nywele ni moja ya vizuri viwili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akazungumzia masala ya Mke kujua kupika vizuri, khairu nisaikum at-tayyibatu at-tabikh, anayejua mapishi vizuri, kwa sababu mume anapopata mke mzuri anajua mapishi vizuri, vile vile ni moja ya vitu vitakavyomfanya mume awahi kurudi nyumbani. Kwa hiyo mpira wa Manchester, Real Madrid utauangalia ukiwa nyumbani. Kwa nini? Kuna chai nzuri ya mdalasini, chai nzuri ya karafuu, chai nzuri ya iliki imeandaliwa na mke wako. Vibibi vizuri vilivyokolea nazi na iliki mwezi mtukufu wa Ramadhan vimeandaliwa na mke wako. Alhubbu au alhissu aljamali, upande wa uzuri. Masala ya chakula, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri tulivyowapatia. Kwa hivyo mwanadamu ana haja ya kula chakula, na kilichokuwa muhimu ni Muislamu kufahamu kwamba chakula ni wasilatia na sio ghaia. Ni masala muhimu kwamba mimi kama Muislamu, kama mwanadamu, inatakiwa nitambue kwamba masala ya kula ni masala ya njia wala sio lengo. Utakapotambua kwamba kula ni njia na wala sio lengo, utaepukana na tabia mbaya ya alhirsu ala taam, tabia ya asharaha, tabia ya kupupia vyakula. Kwa nini? Kwa sababu chakula ni njia na wala sio lengo. Unapokula chakula, lengo la kula chakula ni kupatikane atawazunul jismi, uwiano wa mwili. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatizama kwamba kula si tu ni sababu ya kuleta au kuondoa njaa ambao ni maumivu, bali vile vile kula inaweza ikawa ni sababu ya afya ya akili. Riwaya nzuri ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, irfa yadaika anhu wa indaka mailun, unapokula chakula toa mikono yako, acha kula ukiwa una hamu ya kula chakula. Fa innahu, utakapoacha kula chakula ukiwa una hamu na chakula kile, fa innahu aslahu limaadatika wa badanik wa adhka liaqlika wa akhafu ala jismik. Sababu za kutokushiba na kukiacha chakula ukiwa bado unakitamani, kwanza kabisa inaleta uwiano katika mwili wako, aslahu limaadatik, alafu tumbo lako linakuwa vizuri, utumbo wako unakuwa mzuri, unatengenezwa. Kwa hivyo utaepukana na masala ya imsak, kutokwenda kukidhi haja kubwa na matatizo mengine yanayotokea. Kwa nini? Kwa sababu umekula kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema vile vile kwamba ni adhka liaqlik, unapokula chakula kiwango kidogo ukakiacha ukiwa unakitamani, vile vile natengeneza asiha alaqliya, afya ya akili. Tunaelezwa na madaktari kwamba unapotia chakula tumboni, ubongo unaacha kazi zote na kuanza kukichambua kile chakula ulichokula. Ubongo unastopisha kazi zote na kuanza kuchambua chakula ulichokula. Sasa utakapokula chakula kiasi kidogo, unarahisishia kazi ubongo wako usitumike kiasi kikubwa katika kumemenyua chakula, utumike katika kufikiria mambo makubwa na mambo ya mbali. Adhka liaqlika, lakini vile vile wa akhafu ala jismika, unapokula chakula kiasi ukakiacha ukiwa unatamani, Mtume anasema kinafanya mwili wako kuwa strong, mwili wako kuwa mwepesi. Lakini vile vile aqrabu ma yakunu alabdu min Allahi idha khaffa batnuhu, kipindi ambacho mja anakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ni pale tumbo lake linapokuwa ni tupu. Tunasoma katika sheria fiqhi kwamba unafikia kipindi mvua zinakatika, ukame unakuwa ni mkali, inatakiwa watu wa kijiji au wa mji watoke kwa ajili ya salatul istisqa, swala ya kuomba mvua. Kama mna ng'ombe, mtatoka na ng'ombe zenu, kondoo, mbuzi, kuku, kware, kila aina ya mifugo mnatoka nayo na kukusanyika uwanjani na kuanza kuomba salatul istisqa. Moja ya masharti ya dua hii au swala hii ni watu wawe wamefunga. Kwa nini? Utakapokuwa umefunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea dua yako kwa wepesi zaidi kuliko tumbo linapokuwa limejaa. Na ndo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuzingatia hilo, akatutaka sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe ni watu wenye kukithirisha dua mara kwa mara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Chakula ndugu zanguni ni haja. Haja hii inatakiwa ishibishwe kwa kiwango fulani. Ikizidi hapo inageuka na kuwa ni maradhi. Je, katika Uislamu kuna timetable ya kula? Kwamba ni lazima asubuhi ninywe chai nzuri ya maziwa, saa 4 ninywe uji, saa 6 nile matunda, saa 10 nipate kikombe cha juisi, unaona, sijui saa 8 biriani nzuri, usiku sijui. Je, kuna namna ya kula kwa wakati maalum? Kwa sababu Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuhisi njaa. Kwa hivyo kula si kwamba umekunywa asubuhi chai bado umeshiba, mchana ni lazima Mama Muhammad akupikie ugali na matembere. So lazima, kwa kuwa tumbo bado lina chakula, subiri mpaka utakapohisi njaa ndio ule tena. Ukisoma sifa za watu wa peponi na namna wanavyokula, naam, Qur'an inasema tajri min tahtiha al-anhar, kuna mito inapita kule ya maziwa na nini. Lakini Qur'an vile vile inatupa taswira ya maisha ya watu wa peponi. La yasmauna fiha laghwan illa salama. Kwanza hakuna mambo ya kipuuzi puuzi peponi, kule ni amani tupu, hakuna rusha roho, hakuna kigodoro, hakuna mchiriku, hakuna fujo fujo. La yasmauna fiha laghwan illa salama, utulivu, amani. Wala hum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, riziki zao vile vile zinakuja asubuhi na jioni. Tilka aljannatu nurithu min ibadina man kana taqiya, hiyo pepo hiyo tunawapa miongoni mwa waja wetu waliokuwa cha Mungu. Katika baadhi ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pametajwa baadhi ya masaa kwamba mlo mpaka mlo mwingine we ni masaa 8.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo kinywa chai asubuhi nzuri, sisemi chai kikombe cha rangi, nusu kikombe, kikombe cha rangi na vitumbua viwili, la. Chai nzuri ukinywa bora, unaweza kukaa masaa 8, 9 mpaka 10, mpaka uje ule chakula cha pili. Na kila ambavyo unapunguza mlo wako na kutokula sana, ndio pale unakuwa mzuri hata katika kufikiria, lakini vile vile mwili wako unakuwa ni salama. Na ndio maana mwezi mtukufu wa Ramadhani katika moja ya faida kubwa ni kutengeneza afya zetu. Sumu tasuhu,
Salia Bwana Mtume Muhammad. Allahumma salli alayhi.
fungeni mpate afya. Kwa hiyo kumbe kufunga, kukaa na njaa, tunatengeneza afya za kimwili na vile vile za kiakili. Lakini pamependekezwa katika Uislamu kula baadhi ya vyakula. Ukimsoma Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Anakwambia kuleni asali. Kwa nini? Kwa sababu inaleta hikma. Tunaambiwa tule alqara, mamumunya yanaleta faida katika akili. Tule alkhudar, mboga mboga za majani, albasal, vitunguu. Sio mpaka vipikwe Sheikh, kitunguu kinaoshwa, kinakatwakatwa, unakula. Ni faida vile vile kwa wale waliooa. Vitunguu vibichi kula vina faida vile vile. Kula nyama ni masala mazuri, lakini vile vile usikithirishe sana. Ukikithirisha kula nyama utaweza kuvuna baadhi ya sifa za kinyamanyama, na ndio maana katika Uislamu kuchinja chinja sana si vizuri, kwani mtu unachinja chinja si vizuri. Kudumu katika kula nyama mara kwa mara, kila siku nyama, vile vile si vizuri, lakini usiache kabisa. Na ndiyo hapa wale ndugu zetu wanaoitwa nabatiyun, wale watu ambao hawali nyama, wenyewe ni wanaitwa vegetarian, kitu kama hicho, wenyewe ni vitu, ni mimea mimea tu. La, Uislamu unawaambia la, kuleni na nyama kidogo. Na mu'min inatakiwa zisipite siku ya 40 bila ya kula nyama. Inatakiwa ukakope ili uweze kula nyama, zisipite siku 40. Kwa nini? Man taraka akla lahmi 40 yauman saa khuluqu, atakayeacha kula nyama siku 40 patatokea mapungufu katika utu wake. Kwa hivyo kuleni nyama, lakini kwa kiwango cha kawaida, atawazunul jismi, ili tuweze kuwa na mili bora. Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akashajiisha masala ya kulishana vyakula katika moja ya sifa za watu watakaoingia motoni. Ma salakakum fi saqar, kwani mmeingia motoni nyinyi? Watasema lam naku minal musalli, hatukuwa tunaswali sisi. Walam naku nut'imu almiskin, tulikuwa hatuna ukarimu, hatulishi watu vyakula. Wa kunna nakhudu ma'al khaidin, tulikuwa tuki waste time, tukicheza drafti, tukicheza dhumna, ili muda uende mbele, adhana iadhiniwe tuweze kufutari. La, lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kuvuna amali nzuri, ili utakapotoka mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa kayaumin waladatka ummu, kama vile siku uliyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yako. Chakula ni haja na wala si lengo. Inatakiwa tuwe na mafuhumu hii. Tutakapofanya chakula kuwa ni njia na wala sio lengo, tutaweza sisi kuwa na uwepesi katika kuzifanya roho zetu kuanza kupanda ngazi za ukamilifu. Kama nilivyosema kwamba kiwiliwili ni ala, ni chombo ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba, ndani yake akatia roho ili roho iweze kukamilika. Utakapokuwa unakula sana kupita kiasi, hautokuwa ni mtu wa ibada. Swalatu laili hautoswali. Na wengi wetu ambao hawaswali swala za usiku ni kwa sababu dina ilikuwa ni nzito. Dina ikiwa nzito itabidi unywe maji sana, na ukinywa maji sana lazima utalala sana. Kwa hivyo huwezi ukaamka ukaswali swalatul laili. Na usiposwali swalatul laili, kupanda ngazi za ukamilifu inawezekana, lakini ni vigumu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jaha na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani atusaidie na akubali funga zetu, lakini vile vile atupe taufiki tuweze kuanza kupanda ngazi za ukamilifu. Ndugu zetu waliokuwa wameshatangulia katika njia ya haki, ya Rabbi, tunakuomba uwahurumie na utie furaha katika makaburi yao kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, hali zetu ni ngumu, tunakuomba ututizame hali zetu, uongeze vipato vyetu. Mbele yetu kuna Idu el-Fitri, ya Rabbi, tunakuomba familia zetu zifurahi, tuweze kuwahudumia na kuwapatia nguo mpya, kwa sababu ni furaha na ni sikukuu yao. Al-Fatiha.